Good morning watu wa nguvu, ni AyoTV katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya Alhamisi ya Juni mosi 2017, ambapo tunakutana tena hapa kuzijua habari zote kubwa ambazo zimeandikwa na magazeti ya Tanzania, tukiwa na magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Nawakaribisha sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja kwa siku ya leo nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, katika ukurasa wake mbele kuna habari kubwa kabisa inayosema kilichomuua Ndesamburo ghafla hiki. Mbowe naye asimulia jinsi alivyofariki muda mfupi kabla kukabidhi mchango wa fedha kila familia waliofariki shule la Vincent, lakini pia helikopta yake ya kumbukwa ilivyosaidia watu kwenda kunywa kikombe cha babu wa Loliondo. Rais Magufuli, spika wa mlilia. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe nasema hatimaye taarifa za uchunguzi wa awali kuhusiana na kile kilichosababisha kifo cha ghafla kwa mbunge wa zamani wa Moshi mjini na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Kilimanjaro Philemon Ndesamburo zimetolewa na kuonyesha kwamba alipata tatizo la moyo. Ndesamburo alifariki dunia katika hospitali ya rufani ya KCMC mkoani Kilimanjaro jana, alikopelekwa baada ya kuzidiwa ghafla akiwa ofisini kwake katika jengo la hoteli yake ya Kizi iliyopo mjini Moshi. Kiongozi wa jopo la madaktari waliofanyika uchunguzi mwili wa kiongozi huyo Profesa Elisante Masenga alisema jana kuwa taarifa ya awali ya uchunguzi inaonyesha kuwa kifo cha ghafla cha Ndesamburo kimetokana na matatizo ya moyo. Tukiendelea na habari katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili la Nipashe, kuna habari inasema Rais John Magufuli na Spika wa Bunge Job Ndugai ni miongoni mwa Tanzania walioshtushwa na kifo cha ghafla cha Ndesamburo na kutuma salamu zao za rambirambi jana. Wengine walioelezea namna walivyoguswa na kifo cha mwanasiasa huyo na mmoja wa wafanyabiashara ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyekiti wa IPP Dr. Reginald Mengi ni miongoni pia mwa waliotuma salamu zao. Taarifa iliyotolewa jana jioni na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu ilieleza kuwa Rais John Magufuli amepokea taarifa za kifo cha Philemon Ndesamburo kwa masikitiko makubwa. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa tatu kuna habari inasema NACTE yajivua udahili wanafunzi wa diploma. Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE limeagiza wanafunzi wa astashahada na stashahada kuomba udahili moja kwa moja kwenye vyuo wanavyotaka kusoma. NACTE imewataka wanafunzi hao kuachana na mfumo wa kielektroniki wa baraza hilo na tume ya vyuo vikuu TCU ambao walikuwa wakitumia kuomba nafasi hizo. Kwa mujibu wa taarifa iliyoandikwa kwenye tovuti ya NACTE, wanafunzi hao ni wanaoomba kusoma kozi mbalimbali kwa mwaka wa masomo 2017 2018. Tukimalizia na habari nyingine katika ukurasa wa tatu inasema Sirro atangaza dau lingine la milioni 10 kunasa wauaji Kibiti. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspekta Jenerali IGP Simon Sirro ametangaza zaidi ya shilingi milioni 10 kwa mwananchi ambaye atafanikisha kukamatwa kwa watuhumiwa 12 wanaojihusisha na mtandao wa mauaji yanayoendelea katika wilaya za Kibiti, Mkuranga na Rufiji mkoani Pwani. IGP Sirro alitoa jana ahadi hiyo ya bingo ikiwa ni siku kadhaa baada ya kamanda wa polisi mkoa wa Pwani kamishna msaidizi mwandamizi SACP Onesmo Langa kutangaza zaidi ya shilingi milioni 5 kwa mwananchi atakayetoa taarifa zitakazosaidia kukamatwa kwa watuhumiwa hao. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Nipashe. Katika ukurasa ambao kuna habari nyingine zinazosema sigara zinavyoua maelfu Bongo. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa 8, lakini pia kuna habari ya michezo inasema wakala wa ngoma avuta wakali Simba. Habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Vile vile gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo tukilitazama katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inasema mwamba Chadema waanguka, afariki akisaini hundi za rambirambi za wanafunzi wa shule ya Lucky Vincent, binti yake Lucy Owenye achangia bungeni bila kujua msiba wa baba yake. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili la Mwananchi. Vile vile kuna habari inasema Sirro aeleza atakavyobeba mizigo mizito mitano, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa gazeti hili la Mwananchi nasema jeshi la polisi linakabiliwa na changamoto mbalimbali, kukosa ushirikiano kutoka kwa wananchi, malalamiko ya wapinzani, ujambazi, mauaji mkoani Pwani, rushwa, raia kujichukulia sheria mkononi na tabia za waendesha pikipiki za abiria ni baadhi ya changamoto nyingi zinazofahamika. Lakini mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro amechagua Masuala matano tu ya kuanza nayo ni rushwa, bodaboda, kutotii sheria na kujihusisha katika uhalifu, ucheleweshaji wa upelelezi wa kesi, wananchi kuchukua sheria mkononi na mauaji katika wilaya za Mkuranga, Rufiji na Kibiti ni mambo ambayo Kamanda Sirro ameahidi kuanza nayo. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine zinasema balozi Marekani aionya Tanzania. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Mchango wa shilingi 800,000 za mafuta ya gari la DC utata ni habari nyingine hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Jinsi Yeriko Nyerere alivyokamatwa Dar ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Na habari hii tukiangalia kwa ufupi zaidi nasema Neema Alex ambaye ni mke wa Yeriko Nyerere ameeleza jinsi mumewe alivyokamatwa juzi usiku nyumbani kwao na watu watano waliojitambulisha kuwa ni maofisa usalama. Akizungumza kwa njia ya simu na gazeti la Mwananchi, Neema alisema watu hao walifika nyumbani kwao eneo la Mbutu Kigamboni, mtaa wa Mbaragande, wakiwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Jamal Hassan. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi ukipata nakala yako ya gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine zinasema maajabu ya pacha walioungana, matokeo darasani pia ni miujiza. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 8. Lakini pia kampuni za simu za shindana shilingi trilioni 43 kwenye miamala. Habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu pia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema mshtuko kifo cha Ndesamburo, alianguka ofisini kwake ghafla akisaini cheki, moshi ya zizima, JPM bunge wamlilia. Habari hii pia unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Tukiangalia habari nyingine sema mbunge CCM aeleza mapato yalivyoshuka, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Lakini pia kishindo kizito cha IGP Sirro angoa vigogo kitengo cha fraud, makamanda wote wa polisi waitwa Dar, asema atakayefanya ubaya atajibiwa kwa ubaya. Habari hii pia unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania. JPM ateua magavana wawili benki kuu, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa 25 wa gazeti la Mtanzania. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Msuva asubiri baraka za Yanga atimkie Misri. Ni habari zote hizo kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti hili la Mtanzania na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukilitazama pia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kwa siku ya leo limeandika upinzani wapata pigo ni kutokana na kifo cha ghafla cha Ndesamburo, Moshi Arusha kwa zizima, Rais Magufuli, Ndugai wamlilia wamkumbuka kwa michango yake bungeni. Habari hii pia unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Pia kesi bomoa bomoa Kimara Mbezi ya kwama ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Rais Magufuli akiingiwa kifua, lakini pia waombolezaji wa uawa na ukuta msibani ni habari nyingine pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Bavicha ikosoa serikali kuhusu fedha za rambirambi, lakini pia kuna habari ya michezo inasema umoja hakuna kulala. Habari hizi zote zinapatikana katika ukurasa wa gazeti hili la Majira na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukilitazama gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu pia limeandika inauma sana mwaka 1935 mpaka mwaka 2017 Philemon Ndesamburo alizimika ghafla wakati akiandika hundi kwa ajili ya rambirambi ya wanafunzi waliopoteza maisha kwenye jela la Vincent Arusha. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3, katika ukurasa wa 4 mpaka wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Pia majonzi furaha za Mei ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3, na zote habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa za 8 mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru pia limeandika sakata la mchango wa dhahabu, wazee dawa mpongeza JPM, Butiko wasema ni vita kujikomboa kiuchumi, waathirika wa Akasha watoa machungu yao. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. IGP Sirro asema mauaji Kibiti sasa basi, atangaza dau la shilingi milioni 10, asema ubaya kwa ubaya. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Ndesamburo afariki dunia ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 pia wa gazeti hili la Uhuru. Tukiingia katika magazeti ya udaku, tuna gazeti la Amani pamoja na gazeti la Amani pekee yake, ambapo gazeti hili katika ukurasa wake mbele kuna habari tu nyingi za udaku kama mnavyoliona, na pia katika ukurasa wake nyuma kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Amani. Na tunaingia katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, ambapo tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti, ambapo gazeti la Bingwa limeandika Nyota ipa Yanga saa 240 ya kisha tu kutimkia wekundu wa Msimbazi. Habari hiyo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia Manula ataka milioni 100 Simba ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Na habari za kimataifa zinasema Wenger saini miaka miwili, Man United klabu yenye thamani kubwa Ulaya. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inasema tayari Arsenal wathibitisha Wenger kuongeza miaka miwili. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. United yatajwa kuwa klabu yenye thamani kubwa Ulaya. Lakini pia Konta ashangazwa French Open lakini pia kuna habari inasema Sissoko anatia huruma. Ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Cannavaro yo ndani wa msajili aliyewalaza na viatu. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia Simba wote kumwaga Shosa leo ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Ndikumana Kapombe waiumiza kichwa Simba ni habari nyingine hiyo ambayo pia inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa nyuma kuna habari inasema ametoa tayari Aubameyang ndani ya PSG mapema. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na kwa siku ya leo tumefikia mwisho katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV, lakini endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo kwa habari zetu nyingi zaidi. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.